Hiyo song ni kali sana mazee. Mazee, endeleeni tu kuvote, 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 kuvote. Ngoma kali ni gani? Ama utuma request, mimi niko hapa kukupatia. Nikwambia nakuletea mgeni, na huyu mgeni niko naye, nataka atuombe tuanze. Karibu sana bro.
Asante bro.
Nashukuru sana mazee.
Asante pia, nashukuru kwa kunikaribisha kwa hicho.
Furahi sana kukuona leo.
Nimeshukuru pia.
Haya, wacha huyu jamaa atuombee. Sasa ndio nianze sasa.
Aya, acha tuombe. Baba Mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa sababu ya isho kubwa ambayo umetuandalia. Tunakuomba upako na hekima tunaponena na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen, amen and amen. Karibu sana bro.
Asante.
Mimi nakujua. Unajua kabisa mimi nakujua.
Ah, wewe unanijua.
Bado kuna watu hawakujui.
Yeah.
Waambie unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamac Bendi.
Hamac Bendi.
Yes.
Show yetu hii ni praise show. Na mimi najua wewe ni mtu wa praise.
Praise sana.
Unaweza ongelea nini kuhusu praise?
Praise ni kwa Kiswahili ni sifa ya kumsifu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua Mungu ndiye muumba, jinsi ambavyo alituumba, yeye ndo lazima anastahili kusifiwa.
Na anaweza sifiwa na njia gani? Njia zote unaweza imba wimbo gani?
Mungu
Mapiano ama siku hizi naona vijana wanapiga mapiano, dancehall.
sasa unajua haswa Mungu ni muumba, si ndio?
Ama dancehall si ma praise.
Na yeye ndiye aliumba hivi vitu vyote na akatuumba na akili ya kufanya hivi vitu. Kwa hivyo shetani alienda akavichukua tu. Lakini ni vyetu. Mtu akikuja kumtukuza Mungu kwa iwe dancehall, iwe ama piano yenye unasema, iwe worship, iwe nini, kitu chochote ni sawa, bora tunamtukuza Mungu kwa njia ambayo inafaa.
Ni vyetu. Okay.
Yeah.
Sasa juu watu wanataka kukujua, wanataka kujua huyu msanii aliokoka nini? Huyu minister aliokoka nini? Ama ulianza mwanzo wako ya ministry ulianza nini?
Ministry ya uimbaji nilianza kitambo sana, kwa sababu nilianza kama mtoto, nilikuwa napenda uimbaji. Yaani mimi nimezaliwa na hiyo kabisa.
Okay.
Lakini miaka 5 ndo nikaanza kurealize kwamba naweza imba, kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo za watu. Lakini mimi mwenyewe nilianza kuandika nyimbo zangu. Wimbo wangu wa kwanza niliandika nikiwa form 1.
Form 1.
Kitambo sana.
Wow.
Yeah.
Hiyo ni poa sana.
Sasa hadi wa leo nimeandika nyimbo kadhaa. Mimi sijaandikiwa nyimbo. Nimeandika nyimbo kadhaa na naimba pia.
Unajua wasanii wengi wanaona kuingia kwa studio sio rahisi. Watu wengi wanaona kuingia kwa studio si rahisi. Wewe kwako ilikuwa ni rahisi? Ulipata mtu alikusaidia ama kulikuwaje?
Kwa kweli kuingia kwa studio jinsi wanavyosema si rahisi kwa yule ambaye anaanza. Kwa sababu unapata kuna underground artists. Sababu ya kuitwa underground ni kwamba hawajatoka, sivyo?
Yes. Oh, mimi nilikuwa nafikiria underground ni yako tu underground.
Hamna. Underground kumaanisha hajatoka, ako hapo chini.
Okay. Yes.
Lakini talanta anaweza kuwa nayo. Sasa sababu ya kusema kutoka ni ngumu ni kwa sababu anaweza kosa hela ya kwenda kurekodi nyimbo ili watu wamsikilize, ama anaweza kosa platform ya kwenda kuperform ile live kama ana uwezo huo ili watu wamsikilize, ama akose hela ya kufanya video ama vitu vingine. Sasa hiyo ndo maana wanasema kutoka ni ngumu. Alafu ujue pia baada ya kufanya hiyo video ama audio ama vitu vyote hivyo, lazima pia usikike kwa media na sehemu zingine, ndio angalau hiyo talanta yako sasa itaanza kufika kwa watu wengi. Sasa ndio maana wanasema ni ngumu.
Feeling yako ya kwanza ya ngoma yako kucheza kwa radio ama kwa TV ulikuwa una feel aje?
Kwanza kabisa sikuamini inaweza ikafanyika kwa sababu ya changamoto ambazo nilipitia sana ili kabla sijafika hapo.
Okay.
Hasa siku ya kwanza feeling ambayo nilihisi ilikuwa feeling fulani ya uchungu kidogo na pia ya furaha, yani imechanganyika. Unaona?
Changamoto yako unaweza tupatia dakika 5. Hiyo changamoto unasema hiyo ndio maana ukafika hapo ukapata hiyo feeling. Changamoto hiyo ulikuwa unapitia kidogo tu.
Changamoto kwanza, unajua mimi jinsi ambavyo nimekuambia nilianza kuandika nyimbo zangu nikiwa form 1. Nilipofika form 4 nikiwa shuleni hapo, hata nilikuwa hadi kwa ya master wa CU. Yeah. Sasa unapata nyimbo zangu ambazo nilikuwa nimeandika, kuna wengine ambao walikuwa wananidanganya kwamba nakupeleka studio.
Okay. Okay.
Unaona? Alafu ananichezesha hivyo kidogo, anachukua nyimbo zangu. Kama kuna mwingine aliiba nyimbo zangu 17 nikiwa bado kwa shule pale secondary.
Hey.
Sasa unapata hiyo ni mojawapo ya changamoto. Baada ya kumaliza pia ukitoka hapa nje sasa kwenda ili ujue hata studio ya kwenda kurekodi, upate hiyo platform ya kufanya kitu chochote ambacho kiko kwako, inakuwa ngumu kwa sababu watu wanaifanya kwa kujuana. Sasa hiyo ni mojawapo ya changamoto ambayo iliniumiza hizo nyakati, hadi ilipofika wakati wa kucheza wimbo wangu nikawa Nina furaha kwa sababu naona Mungu amenitendea kile ambacho sikuwahi jua. Na pia nina huzuni nikifikiria pale ambapo nimetoka, yani hiyo.
Muda gani umekuwa kwa industry mpaka saa hii? Ni miaka ngapi?
Kwa industry kwa sasa, kwa sababu wimbo wangu wa kwanza kurekodi ilikuwa kitambo mwaka wa 2011.
So hiyo inamaanisha umepiga 20 years
Sasa nimekanyaga 20 years, lakini ujue ni karibu miaka 10 na kitu ya underground.
kwa industry. So kwa hii miaka 20 juu nimeona hii seme tuongelee 2023.
Ndio baadaye sasa nikaanza kumiliki.
Baraka mingi imekuwa kwako sana kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Wewe pia.
Baraka mingi imekuwa kwako sana. Na hizi baraka ni mingi sana. So kabla tuongelee hapa, nataka kujua video yako ile expensive ni video gani?
Video yangu expensive kabisa ni ambayo tumefanya na Mama Rose Muhando.
Bas, sasa umenileta pale nataka.
Ulikuwa unangojea hapo.
Hapo sasa ndio nataka nikongojee sasa. Sasa mimi najua umefanya ngoma na Rose Muhando.
Aha, ndio maana ulikuwa unanizungukia.
Experience yako ya kufanya job na mama ni gani?
Experience, nilikuwa na experience nzuri sana kufanya naye kwa sababu unajua yule ni legend. Ni malkia wa mziki wa gospel. Na pia ni mtu ambaye aliwahi kuwa role model wangu sana katika uimbaji. Kwa napenda nyimbo zake. Sasa ile experience ambayo nilikuwa nayo, kwanza kabisa sikuwa naweza amini ya kwamba nafanya nyimbo na yeye. Hadi hiyo siku akaja mwenyewe hivi tukakutana, tukaenda na yeye pamoja mpaka kwa studio, tukatengeza nyimbo pamoja, nikiwa hapo tunajadiliana hivi tunatengeza mpaka nyimbo ikaisha.
Connection yako na mama maana Rose Muhando ni nani aliwa connect? Ni wewe mwenyewe? Najua kuna wasanii wanatia bidii wanafanya vitu wenyewe. So hiyo time ni wewe mwenyewe ama kuna management ama ni gani?
Kwa hii connection ili tukutane haikuwa mimi mwenyewe, sababu mimi niliwahi mtafuta kule nyuma, lakini kumpata haikuwa rahisi. Sasa hii nayo ilifanyika through management ambayo nilikuwa ndani. Sasa hiyo management ndio iliniunganisha na Mama Rose Muhando.
Wow.
Yes. Ndio ikafanya ikawa urahisi sana kucommunicate na yeye na kupatana na yeye na kufanya kazi. Vifijo na nderemo, aye, vigelegele na bashasha. Vifijo na nderemo, vigelegele na bashasha. Vifijo na nderemo, vigelegele na bashasha.
Mo gere na bashasha. Wewe, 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 wewe. DJ yangu punguza kitu bwana, bro utatuchomea studio bwana. Ai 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 ai. Ati vigelegele.
Kazi.
Ah, twende.
Gelegele na bashasha, vifijo na nderemo, vigelegele na bashasha.
Ah. Ah. Hey bro. Yeah? Eh, mtu anaweza kuona tu hivi kumbe ile anointing umebeba. Ai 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 ai.
Nashukuru ni Mungu.
Sikiza bro, mume connect na mama sana. Kwani mlienda milimani? Kwa hiyo wimbo ukisikia vile mnaimba mme connect sana.
Unajua ye naamini sana ni muombezi, na mimi pia huwa naomba sana.
Ah.
Mimi ni muombezi sana. Hiyo ndio imenikeep nikawa mpaka wa sasa strong hivi.
Sasa twende swali za mapasta, swali haraka haraka, swali za mapa.
Mapasta.
Swali ya kwanza, umeoa?
Mimi nimeoa. Tena nafurahi sana kusema hiyo hiyo. Nimeoa mimi. Nina mke na watoto.
So wale wanaangalia pale, mtu kama alikuwa anakuangalia pale anasema huyu kijana mazee, yani maangukia ni ya kamba imefungwa.
Imefungwa kabisa. Mimi nimechukuliwa.
Salamia bibi. Salamia bibi.
Nakusalimia sana Iyana. Nakupenda sana mke wangu.
Mwambie unampenda sana.
Sana sana mama watoto, nakupenda sana mke wangu.
Swali ya pili. Hii swali ya pili ni unajua vijana kama nyinyi ukienda mahali ministry mtu hawezi jua kama umeoa ama hujaoa. Umaipatana mahali unahagiwa 5 hours na ni 5 hours mpaka unashindwa ama mtu anakuofa fare, unaona pale naenda ni place karibu but mtu amekupea 50K unashindwa hii pesa ni genuine. So umaipatana na hizo vitu?
Hizo ni kawaida, zipo, nimekutana nazo sababu safari ya muziki hii kwanza haswa gospel na haswa pia nimekutana nayo.
Umaipatana naye, nipe hiyo story.
Story.
Hiyo. Napenda sana ukinipea hiyo story, nipe hiyo story, kulienda aje?
Kuna tu mtu nilikutana naye, ni mama ndio. Akasema waimba vizuri, waimba vizuri sana mwanangu. Napenda jinsi ambavyo unafanya kazi yako, ningependa ni kusupport. Sasa nikichunguza chunguza hiyo support ambayo ako nayo. Sasa unajua mimi nina Roho Mtakatifu wa Mungu. Nilipochunguza vizuri na kwa maombi pia nikaona huyu ana mipango zake za nyuma nyuma, na mipango zake, na alikuwa radhi pia kutoa hela kiwango ambayo nataka ama kitu chochote hiyo.
Kwa roho. Ukasema ukakataa hiyo sponsorship.
Lakini nilikataa vizuri sana.
Ukakataa sponsor ufanyiwe video ya 10 million.
Nilikataa hata iwe 10 billion. Na bado nitakataa.
Hey, unanifurahisha ndugu yangu, eh? Umesema utakataa hiyo.
Nilikataa. Haya, hiyo nakataa kabisa. Hiyo afadhali ninywe maji lakini mtu aende na nyama yake.
So kwa nirudi kwako. Mziki umefanya tu wewe na Rose Muhando ngoma mbili ama uko na mziki zingine?
Nina miziki mingine pia, mingi, japokuwa video ndio nimeanza sasa kazi kabisa mzuri, lakini kuna miziki mingine. Kuna nyimbo, kuna Mungu wa Mataifa, Mwenyezi, ni nyimbo nzito sana. Kuna ile ambayo nilianza nayo pia ku-upload, ambayo ni ile Nimempata Mpenzi Wangu Yesu.
Okay.
Umenibembeleza Yesu, umeniendeleza we, tukutendereza Yesu, umeniegemeza we.
Sing. Hey. Wewe kwa praise tu ndio utapata hizi vitu. Ukikuwa kwa hii show ndio utapata hizi vitu. Umesikia vile mtumishi ameimba. Hapa tuko praise ndio unaweza pata vitu kali, vitu mambo fire. Wacha nikuambie wale wanatuwatch, either unatuwatch Uganda, unatuwatch Tanzania, unatuwatch US, unatuwatch anywhere. Wacha nikuambie kitu unasema tu, mimi niko hapo kuwaletea mtu unataka, niko available. So make sure huyu jamaa ukituma tu 11,000 amesema achukue. But acha nikuambie, kama ni safi unaichukua.
Kama ni safi tutaendelea.
Sema leo umepigiwa simu, unataka kwenda ku minister US nini nini, uko na manager, una manager ama?
Safi tutafanya kazi. Kwa sasa niko kivyangu, niko na watu nyuma yangu, lakini nina watu nyuma yangu ambao tunafanya nao kazi pamoja. Yeah.
So nimefurahi sana kuwa na wewe. Hebu waambie wasee unapatikana wapi?
Kila pahali kwa platforms zote, haswa mpaka YouTube, Facebook na sehemu zozote, tafuta tu Hamac Bendi.
Wanaweza kupata wapi? Hamac Bendi.
Yes, Hamac Bendi utanipata hapo, nyimbo zangu zipo, zitakubariki sana. Yeah.
Hamac mazee, nimefurahi sana kukuona leo mazee.
Mimi nimefurahi sana mimi.
Mbona ukiniona unafurahi sana ndugu yangu?
Wewe tumetoka na wewe mbali sana. Wewe nikikuona nakumbuka miaka zaidi ya 10, 15 nadhani sasa hivi. Tulipokutana ya kwanza. Kwa sababu hata wimbo wangu wa kwanza niliporekodi studio ambayo nilikanyaga ya kwanza, tulikuwa na wewe.
Nilikuwa na mimi.
Yes.
Karibu sana. Mimi
Alafu video ya kwanza pia wewe ndio ulifanya.
ndio nilifanya.
Kwa hivyo
So inamaanisha nimeshughulikia kwa jani yako.
sana pakubwa. Hata sijui nisemaje. Wewe unajua.
Big up wale watu unaweza big up huko nyumbani, hata kama ni madhe huko Ocha ama ni mtu yote unaweza big up, big up.
Na big up watu wote, haswa kwanza watu wa kanisa la Bride of the Lamb Ministries International.
Yes.
Yes. Pamoja na watu wa nyumbani kule, mama pamoja na baba na ndugu zangu wote na watu wote ambao wamenisupport, haswa fans. Nafurahi sana tena nashukuru sana kwa sababu ya support yenu. Na natarajia kwamba tunaenda mbali sana kwa sababu mwaka ni mwaka mzito, nimewatayarishia mambo mazito sana.
Inamaanisha hii mwaka 5 years kuanzia saa hii to 5 years utakuwa wapi?
Siwezi ona, lakini ninavyohisi,
Mambo ni mabaya.
najua kutakuwa
Leo umetuletea Rose Muhando. Unapanga kutuletea nani mwingine? Kisurprise.
Hiyo sasa ni surprise. Hiyo sasa siambii watu. Tutarudi hapa hapa kuambia. Yeah.
Mungu akubariki sana.
Nishukuru.
Nimeshukuru sana kwa kukuja kwako.
Nimeshukuru sana pia mimi kwa kunialika.
Wacha tusikize hii wimbo yako ya Rose Muhando tuone ni aje.
Nimeshukuru. Asante sana.
Asante sana.
Nimeshukuru sana. Shalom.
Hello guys, unajua huyu ni nani? Huyu ni Bamba KBO, na Bamba KBO amewaletea show moja hatari, na hii show ni gani? Praise Show. Na Praise Show iko kwa TV gani? God of Wonder TV.
God of Wonder TV kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 10 mpaka saa 12. Vitu moto, sema praise moto, sema mapiano, madancehall na mziki zote unataka. Fata hii show upate baraka.
Hamac Bendi. Mungu wewe.
Kenny Rush on the beat.
Umenitetea dhidi ya adui zangu wewe Bwana.